Yo bana, this time around bana, msanii Konde Boy kutokea mita fulani vya Konde Gang bana anazidi kutrend sana kwa siku leo, kwa sababu juu ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea ni one and two. Of course jambo kubwa ni muonekano wake ambao ameamua kubadilisha na the way anavyokuwa anaonekana. So jambo hilo bana, wadau wameonekana kama kuto kufurahishwa nalo kabisa. Sasa yakaanguka kwenye comments, maneno yakawa ni mengi sana kwamba Harmonize ni one and two, kwamba hajapendeza, hajakuwa ni nini, haja nini. Sijui maneno kama haya kwenye comments, wadau wameamua kushuka nayo. So nini ambacho Harmonize amekuja kuwajibu, amwambia kwamba I don't care, mimi nishapita huko sehemu za kupendeza. So bana, nachozingatia saa hizi kwamba bana na dress to normal. So kwanza unatoa wapi ujasiri wa kuweza kubishana au kumkosoa tajiri? So ilikuwa ni post ya kwake Harmonize of course kutokea pale Insta story kwenye page yake Instagram, ambapo ameweza kuthibitisha kwamba yeye this time around bana yuko kwenye hiyo level ya kuweza kupendeza kabisa. Yani sasa hivi anavaa kwa sababu ashapita huko, azingatie kabisa mambo ya dress code, mambo kama hayo hapo yashapitaga kitambo sana kwake mtu mzima Harmonize bana. So kitu kingine ambacho Harmonize ameweza kushusha tena kwenye Insta story yake kwa siku ya jana, as I told kwamba ameachia studio yake mpya kabisa ambayo ina muonekano fulani vya hadhi ya kimataifa ya bana. Way back to za Harmonize kuwa na studio ya kawaida ambayo ameshatengeneza hiti nyingi ambazo zishapita kwenye masikio yako. So this time around amekuja na muonekano mpya kabisa wa studio yake ambayo of course inatarajiwa ameizindua siku ya jana. Lakini pia hajaishia hapo, kupitia ukurasa wake wa Instagram yesterday ameweza kuthibitisha kwamba ya bana Furaha ya bana atakuwa mtoto wake mwingine ambaye anaitwa ataweza kuwa anatamani kumpata mwaka huu 2025. Kodi hii imekaa vipi? Harmonize ndio anajua mwenyewe alichokimaanisha hapo. Sisi tunaendelea kuwa subra, tutajua kitu ambacho kime happen baadaye, kwa sababu of course nini ambacho kimelengwa zaidi na Harmonize ndio kitu pekee ambacho anakijua ye mwenyewe kwa upande wake. So bana, tuendelee kuwa pole kwa sababu tutakuja kugundua nini ambacho Harmonize amekuwa amekilenga. Lakini pia Harmonize, issue kubwa ambayo inanifanya niweze kuzungumza na wewe, Harmonize ameweza kusema kwamba bana, it's a time now to make a Bongo Flava great, kwa maana ya kwamba ni muda wa kuweka Bongo Flava au kuifanya Bongo Flava iwe kubwa zaidi bana Tanzania. So swala sio Harmonize kuweza kusema kwamba kuifanya Bongo Flava kuwa kubwa. Tukumbuke tu way back before Harmonize aliweza kuthibitisha kuwa yeye bana sio msanii wa Bongo Flava, asiitwe kabisa, na hilo jambo alishakuweka kwamba kwenye mitandao ya kijamii yeye bana sio msanii kabisa wa Bongo Flava. Aitwe yes bana, kwa sababu ishapita huko kwenye hizo level za msanii wa Bongo Flava. So jambo la kushangaza mtu mzima Harmonize ameamua kuthibitisha kwamba yes bana, it's time now to make a great Bongo Flava. So je, yeah, amerudi kwenye Bongo Flava au amesahau kile kitu ambacho alikuwa amekizungumza before kupitia Insta story yake? Kwa sababu before alisha kuthibitisha kwamba hata waandishi wa habari wasije kumuita kabisa kama msanii wa Bongo Flava, waweze kumuita msanii mwingine kabisa wa kimataifa. Lakini yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba it's a time now to make a great Bongo Flava. Jo, ni usahaulifu au ni nini? Angusha comment yako kupitia Bana Chris Media 24, nitakuja kudiscuss what's happened na kile kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa zaidi kupitia bana mada ambayo I told you before. Kikubwa ni kuwa na familia, kwa sababu we have a many stories ambazo tunatakiwa kuzipata, wewe ambao umekuwa kila siku na kuwa na sisi familia. Subscribe ili kuanza kuzipata update. Mimi naitwa Chris Junior.